Katibu Mkuu, mwanadamu ana namna tatu anazofahamika. Namna ya kwanza anavyojifahamu yeye, namna ya pili Mwenyezi Mungu anapomfahamu, na namna ya tatu wenzake wanavyomfahamu. Ndio namna tatu za kufahamika mwanadamu: anavyojifahamu yeye, Mwenyezi Mungu anapomfahamu, na namna wenzake wanavyomfahamu. Sasa anapofahamu Mwenyezi Mungu sisi hatujui siri ya Mwenyezi Mungu. Unapojifahamu wewe, sisi hatujui kwa sababu huna hulka ya kujisifu. Lakini sisi tunapokufahamu tuna haki ya kueleza. Ni muungwana, msomi, mzalendo, mwanataaluma, gwiji, mcha Mungu. Watu hawajui, lakini swala tano huyu. Lakini makubwa mawili ya mwisho, mkweli na mpenda haki. Sasa ndio tunapokufahamu. Sasa katika haya mawili ya mwisho, mkweli na mpenda haki, sisi watu wa Tanga na Lushoto tunaomba msaada wako kwenye haya. Haki na ukweli ni vitu vinavyofungamana, na haki haiwezi kutafutwa bila ukweli wa yaliyotokea mpaka haki ikapotea. Umezungumza maneno makubwa sana kwenye hotuba yako na yanagusa misingi yote hii ya haki na ukweli ndani ya chama chetu na ndani ya nchi vile vile. Sasa mimi nitagusa ya ndani ya chama chetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Katibu Mkuu, ukweli imekuwa ni tunu adimu sana, na watu wengi sana wameumia kwa uongo unaoletwa kwenu viongozi. Migogoro na mifarakano mingi imetokea kwa sababu ya watu kusingiziana mambo ambayo hayakutokea, kwa watu kupeana na kupakana tabia wasizonazo. Na umoja, mshikamano, upendo ndani ya chama chetu, kama ulivyosema, na nisamehe kwa kurudia maneno yako, lazima yaendane na watu kusema ukweli ndani ya vikao na nje ya vikao. Tunasema hivyo kwa sababu tumekuona na tumekusikia unaposema ukweli, na kwa sababu hulka ya uongo ilienea sana, ukweli unaonekana ambao unapaswa kuwa jambo la kawaida unaonekana ni miujiza. Katibu Mkuu, tunafurahi sana unatupeleka mahala ambapo ukweli unapaswa kuonekana jambo la kawaida. Ukweli ukionekana ni muujiza ndani ya chama chetu ni changamoto. Umepokea message na delegations nyingi za kueleza fulani yuko hivi, fulani yuko vile, fulani kafanya vile, fulani kamsema vile, fulani hafai vile. Nakupongeza kwa busara yako ya kuamua kuutafuta ukweli, sababu ukweli pia wakati mwingine haudondoki, unatafutwa kwa jitihada. Na kazi ya kutafuta ukweli, Mheshimiwa Katibu Mkuu, tunakuomba uijengee misingi ya kitaasisi, kwa sababu ukweli usipotafutwa kwa utaratibu mwafaka, watu wanaishia kuonewa, watu wanaishia kudhulumiwa, watu wanaishia kunyang'anywa haki. Kwa Mheshimiwa Katibu Mkuu, kwa sababu wewe ni mkweli, lazima hilo la ukweli tukueleze. Wewe ni mtu mzima, unaelewa ninamaanisha nini kwa muktadha wa mkoa wetu wa Tanga, kwa muktadha wa wilaya yetu ya Lushoto. Na pia tunampongeza mwenyekiti wa chama chetu na yeye kwa kuweka misingi ya ndani ya chama chetu ya kutafuta ukweli ili haki ya kila mtu ipatikane. Kwa hiyo sitaenda kwenye umahususi, niseme tu katika ujumla wake. Kwa nisiteke mkutano wako, nimalize kwa kusema kwamba umeona, umesikia.
Kwamba wilaya yetu Lushoto, mkoa wetu wa Tanga ni ngome kubwa ya Chama cha Mapinduzi. Bumbuli ambapo mimi ndo mbunge, kule ndio kabisa, hakuna kijiji, hakuna kitongoji. Bendera ni ile mtu ambaye amenuniana na mtu mwingine ndo anaamua kama sehemu ya ugomvi binafsi, ngoja niweke bendera ya upinzani, wala haihusiki na maoni yake kuhusu chama chetu. Ukienda kule ni CCM, CCM, CCM. Na imani hii ya watu wa Lushoto kwa CCM, watu wa Bumbuli kwa CCM, ndio katibu mkuu, tunaomba sasa, wanasema imani huzaa imani. Tunaomba katika zile changamoto na katika zile shida zetu na katika yale mambo watu wanaohitaji, na naamini umepewa taarifa, basi serikali yetu irejeshe hiyo imani ya watu wa Lushoto, watu wa Tanga kwa Chama cha Mapinduzi. Sisi tunaomba tukuhakikishie kwamba 2020 katika jimbo la Bumbuli, katika wilaya ya Lushoto, kushirikiana na uongozi wa mwenyekiti wetu wa wilaya na kamati yetu ya siasa ya wilaya, tutashinda uchaguzi huu bila shida yoyote. Hoja tunazo, rekodi tunayo, mbinu tunazijua, viongozi wa kusema tunao, wagombea wazuri tutawapata, sera nzuri tunajua tunazo, ilani nzuri tuna hakika inatengenezwa. Nataka niwahakikishie kwamba misingi yote ikiwemo rekodi ya huduma za umma ipo. Kwa hiyo na CCM majemedari wetu wapo ambao wanatupa mwelekeo wa kitaifa wa namna ambavyo tuelekee katika kuendelea kuipata imani ya wananchi, tusiwe wanyonge. Mheshimiwa Katibu Mkuu, changamoto hapa kwetu sio upinzani. Changamoto ni uwezo wetu tu wa kushawishi watu kuhusu aina ya wagombea tuliowapata. Na hiyo kwa viongozi ambao tutawapata na viongozi tulionao, na imani tumekabiliana nayo. Sasa nisiposema hili la mwisho, kuna watu wa Bumbuli hapa watanikaba hapo nje. Moja la kiwanda cha chai cha Mponda. Wewe unalifahamu vizuri. Tulishaongea ofisini kwako kuhusu hili jambo. Na mimi ukiona kiatu changu soli imeisha, basi ni kwa sababu ya hili jambo. Na niseme tu jambo moja kwamba mimi nimezaliwa kwenye nyumba ya CCM, ndani ya CCM. Lakini kuna siku nilikuwa nimelala naangalia dari, likanijia wazo kama kweli nipo kwenye chama sahihi kwa sababu ya kiwanda hiki.